Of PCR. Hapo principle of PCR tuna jaribu kuangalia principle tatu kuu za PCR. PCR kwanza inatumia, ina utilize, PCR utilizes primers. Primers ni specific region of RNA. Ka specific region au ka short strand, nasema is a short strand of RNA. Ambapo short strand of RNA kipo kwa ajili for initiations of the amplifications. Okay, tunaangalia hii principle ya kwanza ambapo ina amplify, inatumia primer, that is short strand of RNA to amplify DNA. Kwa hiyo ile short strand of RNA iko pale kwa ajili ya kuinitiate that process of amplifications, maana yake kuhakikisha kwamba ina enlarge, kwa sababu tunakuwa na single strand afu baadaye inakuja kile ki primer kinakuja kinajishikiza kwa ajili ya kuinitiate ile process, baadaye tunataka tutengeneze copy nyingi. Kwa hiyo ndio maana inaitwa polymerization, like polymerase chain reaction. Kwa hiyo polymerase, kwa sababu kuna enzyme inaitwa polymerase, tutakuja kuangalia. So polymerase chain reactions. Kwa hiyo ina polymerize, inakuza from monomers tunaziweka inakuwa polymer giant. Kwa hiyo tuna DNA strand vichache tunavitengeneza many copies, millions to billions of copies kwa ajili ya kupata kufanya detection. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaweza tukazidetect zile specific regions. Kwa hiyo principle ya kwanza ya PCR ni kwamba PCR utilizes primers to amplify a targeted region of DNA. Lakini ya pili tunasema PCR, which is polymerase chain reactions, uses a temperature controlled environment, uses or utilizes a temperature controlled environment to amplify a specific region of DNA. Kwa hiyo specific region of DNA ambayo ni ile targeted region of DNA. Kwa hiyo tunasema hivi, PCR ili iweze kutokea huwa inakuwa na process kuu tatu. Ambapo process ya kwanza ni denaturation. Denaturation inatokea kwenye temperature ya 94 mpaka 98 degree centigrade. Nategemea na settings yako pale. Kwa hiyo 94 mpaka 98 degree centigrade. Hii ni denaturation, maanake tuna unwind ile DNA strand, alafu baadaye tuna break zile bond, maana yake kuzi expose na baadaye tupate zile single strands. Kwa denaturation tunatumia ile temperature, lakini pia bado kuna process ya pili ambayo inaitwa annealing. Annealing sasa unakuta ile primer, RNA primer inakuja inajishikiza kwa ajili ya kuinitiate process ya kufanya DNA replications, maana yake kuongeza ule uwezo wa copy zile za DNA kuzifanya ziwe nyingi. Kwa hiyo hiyo inatokea kwenye temperature around 50 mpaka temperature ya 65 degree centigrade. Lakini tunakuja process ya tatu inaitwa elongation au tunaita extension. Hapa sasa kunakuja DNA polymerase. Hii enzymes inakuja inaunganisha zile bases, zinaunganisha zile bonds, backbones ambazo inaitwa DNTPs. Backbones zinaunganishwa na hii strand nyingine ambayo kutengeneza kama copy. Baadaye tunapata copy nyingi za zile. Kwa hiyo inakuwa na cycle nyingi. Kwa hiyo inarudia inarudia ile cycle, tunapata PCR cycles. Lakini that process is simply hii hapa kwenye elongation inatokea kwenye temperature around 72 degree centigrade, means 72 degree centigrade ndio tunapata elongation au tunaita extension. Kwa hiyo unakuta ile temperature ina alternate, inaenda temperature 94, 94 au 95 mpaka 98, au inakitoka pale inakuja kwa temperature 50 mpaka 65 degree centigrade, au ikitoka pale inakuja kwa temperature ya 72 degree centigrade. Ile ni thermocycling, ni mzunguko wa joto. Maana yake unakuta joto linapanda linashuka linapanda linashuka, mwisho wa siku tuna amplify a specified region of DNA kwa kutumia alternation ya temperature ambayo tunaita ni thermocycling. Sasa hiyo ndio maana tunaita ni thermocycling process. So principle ya pili ya PCR inatumia a temperature controlled environment. Principle ya tatu ya PCR ni kwamba PCR utilizes a thermotolerant enzymes to amplify a targeted region of DNA. Inatumia temperature, inatumia thermotolerant enzymes. Kwa hiyo zile enzymes hatuwezi kutumia enzyme yoyote kwa sababu enzyme inakuwa denatured kwenye high temperature. Kwa tukichukua enzyme yoyote mwisho wa siku tutai destroy, maana yake haitafanya kazi ambayo is intended. Kwa hiyo badala yake tunatumia zile enzymes ambazo ziko stable kwenye high temperature. Kwa zile enzymes ambazo ziko stable lazima tuzitoe kwa organism ambao tunaita ni thermophiles. Thermophiles ni kama hawa akina Bacillus, wakina kama Geobacillus stearothermophilus. Kwa hiyo wana withstand kwenye high temperature akina Bacillus. Kwa hiyo tunaweza tukatoa zile enzymes kutoka kule, alafu mwisho wa siku katengenezewa reagents ambayo ni enzymes ambayo sasa ile kwa sababu ni thermostable inaitwa Thermus aquaticus enzymes. Kwa Thermus aquaticus enzymes tunapata enzyme ambayo ya msingi ambayo inasaidia kwa ajili ya extension au elongation ya hii kutengeneza Copy nyingi ambayo tunaita ni DNA polymerase. Lakini DNA polymerase ambayo iko pale inaitwa Taq polymerase enzyme. Taq maana yake ni Thermus aquaticus enzymes, maana yake au unasema thermotolerant enzymes or thermotolerant polymerase enzymes. Kwa hiyo ile ndio enzyme ambayo inatusaidia kwa ajili ya kutengeneza hizi chain, inaunganisha hizi bondi, baadaye tunapata strand nyingine, afu cycle inaenda vile inajizungusha inajizungusha vile. Kwa hiyo tumetumia hii thermotolerant enzymes kwa sababu the process yenyewe ni thermocycling. Kwa hiyo inaenda high temperature, inashuka chini na kuja in between, ina alternate in that way, afu ina repeat cycles. Kwa hiyo enzyme kutoka kwa bacteria ambao hawako stable kwenye temperature, basi zinaweza zikawa destroyed, alafu mwisho wa siku tusipate majibu ambayo tunataka. Kwa hiyo mashine zetu ambazo zimekuwa designed ziko kwa alternate temperature, kwa hiyo alternation ya zile temperature kwa ajili ya kusaidia hizo reactions ziweze kutokea. Kwa hiyo hizo ni principle tatu za PCR.